Wajibu wetu sisi kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na kwa mujibu wa sheria ya ukaguzi ni kuwasilisha mahesabu yetu kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yeye anakagua. Akishakagua anatuletea. Akishatuletea tunampelekea msajili. Na sisi tumefanya yote haya, na hakuna mwaka ambao hatujawasilisha hesabu zetu. Na kwa mwaka 2015-16 na 16-17 tayari tumepata hesabu za ukaguzi. Hii ni taarifa inayoishia Juni 2016 kwa maana ya mwaka wa fedha 2015-16. Na sio tu tumekaguliwa na kuwasilisha kwa msajili, lakini pia chama chetu, huu ni muhuri wa moto wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na chama chetu kimepata hati inaitwa Unqualified Audit Opinion. Maana yake ni hati safi, Unqualified Audit Opinion. Kwa mwaka unaoishia Juni 2017 chama chetu kimewasilisha mahesabu yake kwa CAG, kimekaguliwa na kimewasilisha taarifa hiyo ile ambayo anaikoti barua msajili kwenye barua yake aliyotuandikia, ndio barua tulomwandikia kumtaarifu kwamba tayari tumekaguliwa. Na huu ni muhuri wa moto wa Profesa Musa Juma Asad wa kuonyesha kwamba amekagua hesabu zetu na tumepata unqualified audit opinion, hati safi. Na kwa taarifa tu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, tangu CAG aanze kukagua vyama, chama chetu ndio chama cha kwanza kupata hati safi. Ndio chama cha kwanza cha siasa katika nchi yetu kupata hati safi. Na hati hizo hapo tumewapatia, na tumeshaelekeza idara yetu ya IT taarifa zote hizi ziwekwe kwenye tovuti ya chama, wananchi waone, ili kukata mzizi wa fitna wa mambo haya ambayo mdhibiti na mkaguzi msajili wa vyama anatuletea. Mimi nafahamu kwamba msajili wa vyama si mhasibu wala si mkaguzi, na sijui kama ofisini kwake kabla ya kuandika barua aliyotuandikia alishauriana na wahasibu walioko ofisini kwake au wakaguzi walioko ofisini kwake. Na pia tunafahamu kwamba serikali ni moja, vyombo vya serikali vinapaswa kuwasiliana. Sina hakika kama msajili wa vyama kabla ya kutuandikia barua aliyotuandikia aliwasiliana na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, sababu kama angewasiliana na hao niliowataja asingetuandikia barua kuwa wanachama wetu. Msajili amezungumzia swala la takbiri. Barua ya msajili inaeleza kwamba chama chetu kimevunja sheria ya vyama kwa sababu wanaodaiwa kuwa wanachama wetu wametumia maneno ya takbir kwenye shughuli za kichama na kwamba maneno hayo yana udini. Jambo hili limetushangaza sana na limetuudhi. ACT ni chama cha watu wenye dini zote na wale wasio na dini.
Wote ni wanachama wetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu na kwa mujibu wa kanuni za chama chetu. Katika katiba yetu ya chama tumeonyesha wazi kwamba hatufungamani na dini yoyote, na ndio sababu tumeruhusiwa kufanya shughuli za kisiasa. Katiba inakataza, katiba ya nchi inakataza vyama kusajiliwa kwa misingi ya dini au kabila au maeneo au rangi na kadhalika. Na katiba yetu iko wazi kabisa katika jambo kama hilo. Lakini sisi tunafahamu Watanzania wana dini zao na wana maneno yao ambayo ni ya kawaida kutumika na hayamaanishi udini wowote ule. Leo hii, ndugu waandishi, viongozi karibu wote wa serikali hufungua hotuba zao kwa kusema maneno kama Bwana Yesu asifiwe au tumsifu Yesu Kristo au asalamu alaikum, na hakuna anayesema kwamba huo ni udini. ACT Wazalendo haitaki kuamini kwamba kusema takbir kwa muumini wa dini ya Kiislamu au hata Mkristo ni udini. Jambo hili tunawaachia wanazuoni na waumini wa dini ya Kiislamu waeleze vizuri na kumfahamisha msajili kwamba hakuna udini wowote katika neno hilo la kutiana hamasa kwa wahusika. Na natoa wito kwa viongozi wa dini ya Kiislamu watoe fatwa kuhusu hili. Kama Muislamu kusema takbir ni udini, Sheikh mkuu atoe fatwa ili wale wanaosalimu kwa salamu za kidini kwenye shughuli mbalimbali nao pia wafanyaje? Wazuiwe. Pia viongozi wa dini zetu zote za Kikristo watueleze kama salamu za kidini ambazo huwa zinatolewa kama Bwana Yesu asifiwe au tumsifu Yesu Kristo, au mtu akisema Mungu mkubwa, maana yake takbiri Allahu Akbar, Allahu Akbar maana yake Mungu mkubwa. Sasa mtu akisema Mungu mkubwa, viongozi wetu wa dini, taasisi za kidini, CCT na kadhalika, watoe maelezo ya jambo hili, kwa sababu msajili wa vyama amejipa dhamana ya kuwa kadhi wa kutoa tafsiri ya maelezo ya dini ya Kiislamu. Na mimi naamini ofisi ya msajili wa vyama haina kadhi, haina shehe wala ustadhi ambaye anaweza akatoa maelezo hayo ambayo yeye ameyatoa. Sasa nini mtazamo wetu? Barua ya msajili haina nia njema kwa chama chetu cha ACT Wazalendo na wapenda demokrasia wote hapa nchini. Kukosekana kwa nia njema kulionekana mapema kabisa baada ya barua iliyotakiwa kutumwa kwetu kusambazwa kwanza kwenye mitandao ya kijamii kabla hata haijatufikia ofisini. Taswira tunayopata ni kwamba ilivujishwa makusudi na ofisi ya msajili kutimiza dhamira ovu walionayo dhidi yetu.